JK atoa onyo dini na siasa, asema kuvichanganya kuna gharama kubwa kwa taifa, azungumzia imani iliyopitiliza, akumbushia kundi la Sabato masalia alivyomalizana nalo. Kwenye Mwananchi pia ameandika hiyo. Kwenye Habari Leo amesema Kikwete anasema kuchanganya dini na siasa ni hatari. Ipo pia kwenye Habari Leo, lakini Nipashe yenyewe ameandika Kikwete aonya. Kwenye Uhuru ameandika ni Kikwete aonya kuchanganya dini na siasa. Swali lako lilikuwa linasema maana kwamba waraka mwingine.
Kabla ya swali nimeona kuna makongamano mengi sana ya dini sasa hivi.
Waraka pia mwingine ambao umetoka jana ni wa manabii na mitume.
Manabii bukubuku.
Ndio bwana, Nipashe wameandika waraka mwingine mpya wa manabii bwana na mitume. Wanasema mkurugenzi mkuu wa idara ya ulinzi na itifaki wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Dr. Peter Abubakar alitoa tamko na kuwataka wakosoaji wa swala la uwekezaji bandarini kufanya hivyo kwa maneno yenye staha na kuheshimu mamlaka. Mitume na manabii ndio bwana.
Waraka. Namba ngapi? 5 eh? Umetisha.
Tumsikilize Kikwete kwanza.
Yes, nilikuwa na maswali.
Au taki. Nakwepa maswali.
Lakini nilikuwa nakwambia kwamba hivi karibuni, kabla ya maswali, hivi karibuni nimeona kuna makongamano mengi sana yanahusu dini.
Swali lako la kwanza yanayohusu.
Sasa nikasema, mbona kipindi chote hiki kwa hakuna makongamano? Yaani kwa kongamano la dini unashangaa kuna kiongozi mkubwa yupo. Sasa sijui kama hiyo ni siasa kuichanganya na dini au dini ndio unaichanganya na siasa. Ila siasa kuichanganya na dini it's okay.
Ngoja nikusomea alichokizungumza. Tumsikilize Kikwete kwanza. Jakaya Mrisho Kikwete.
Sikiliza. Kuna kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wanafanya maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania KKKT, Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira Arusha, leo tarehe 21 Agosti.
Ndio. Leo. Ndio.
Mgeni rasmi unamjua?
Rais Jakaya, Rais Dr.
Atakuwepo Rais Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Jana kulikuwa kuna kongamano la wapi ile ambalo lilikuwepo Kikwete.
Walikuwa wanazindua kule Mara kule wa Sabato.
Walikuwa wanazindua Mara ni wa Sabato eh?
Zindua kanisa pale na nini nini, Kikwete, rais mstaafu.
Mgeni rasmi? Sasa napata wasiwasi kusema dini kuchangana na siasa, siasa kuchangana na dini. Ndio maana nasema labda dini kuichanganya na siasa ndio tatizo, ila siasa ukichanganya na dini sio shida sana.
Kwani Mheshimiwa Rais akienda kwenye tukio la kidini ni yeye anaenda kama siasa, kiongozi wa nchi.
Ni siasa imechanganya na dini. Sasa kama swala la kusema kwamba hiki kitu sio sawa ni maoni, kwa sababu tukatoa kiongozi wa dini inaonekana ni siasa.
Kwanza jana Jakaya, Mheshimiwa Jakaya ametaja anachokihofia, yani ametaja tukio gani ambayo ametolea.
Hajataja. Angalau tusikize after kuja.
Yeye katoa tu.
Tusikize. Sasa unanikwepa sana.
Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo uwanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo, na vyama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, na vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa.
Umeona hiyo?
Mimi sina tatizo.
Ukitazama, anasema ukitazama mambo ya dini kwa mtazamo wa kisiasa ama ukitazama mambo ya siasa kwa mtazamo wa kidini, hiyo ndio kuchanganya dini na siasa.
Ndio kuchanganya siasa na dini.
Yani wewe ukimwangalia padri wako ukisema mbona kama anaongea kama anataka sisi yani tumchague fulani. Yani wewe mtazame kwa mtazamo wa dini kama kiongozi wako wa dini.
Anayekuja sasa hivi kusema kuhusu anyways. Kwa nini kuna hiyo hisia? Kwa nini haya maneno ni sasa? Kwa nini baada ya waraka?
Unataka kuunganisha na waraka.
Sasa kwa sababu ni waraka wa maaskofu ulivyotoka vile,
Ameongea kipindi ambacho kuna huo mjadala wa waraka.
kuna huo mjadala wa waraka wa maaskofu. Kwa nini sasa?
Kwani
Lakini ili swala la bandari lilianza na masuala hayo mapema.
ngoja kwanza. Bandari ni siasa.
Sijui, unajua bandari tulizungumza kuhusu, kwenye bandari tulizungumza kuhusu Uzanzibari na Utanganyika.
Ikaisha.
Ikaisha. Tukakemea sana pale.
Tukasema pia siasa isiingie, CCM na Chadema wasituchanganye, tuzungumze kitaalam, tukamaliza.
Siasa isiingie kwenye kutugawa. Baada ya hapo imeonekana sasa ukitoa maoni tofauti. Zamani ilikuwa ukitoa maoni kwa Mzanzibari, unasema tetea Uzanzibari.
Itaisha hiyo.
Ikiwa Mtanganyika, tetea Mtanganyika. Ikaisha, tuliikemea. Sasa hivi imeonekana kwamba kutoa maoni ukiwa upande huu wewe unasali sana. Sijui ni kina nani wameitengeneza.
Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, na mimi imekuwa imenipa hofu sana. Ukitazama wanaoamini kwamba, ukitazama wafuasi wanaoamini kwamba waraka labda haupo sahihi, lugha zinazotumika kuukemea waraka
Ni za dini.
kali sana,
Na ndio imepelekea mimi naona ni hasira. Kwa mfano, labda nikupe mfano.
lugha kali sana, kali mno.
Kwa mfano tumesema siasa usichanganye na dini. Itokee hawa Katoliki wamekubali au wamekataa, si ndio? Kwa maana ya waraka wao ulivyokuwa.
Na hawajakataa moja kwa moja, wenyewe wametoa mapendekezo yao, wanatamani nini kitokee ili uwekezaji uwe mzuri bandarini.
Wametoa mapendekezo yao. Wapi, what if kundi lingine likitokea likasema bwana tunaungana na hawa tuendelee, kutakuwa kuna shida? Au ndio itakuwa dini na siasa? Ndio maana napata tabu kuichanganya dini na siasa au siasa kuichanganya na dini. Ndio nashindwa kuelewa nianzie wapi. Nianzie kwenye siasa kuichanganya na dini au dini kuichanganya na siasa. Kuna kimoja kinaanza, sijui unanielewa.
Jana kuna mtu mmoja akaniambia unakemea watu kula wakati uko jikoni, yani unakemea ukiwa jikoni kwamba jamani watu msipike huku unafanya, sababu unakemea swala la dini na siasa. Wewe ni mwanasiasa na upo unakemea ndani ya nyumba ya ibada.
Kwa anatakiwa atokee mtu mwingine kabisa ambaye ana legitimacy ya kuzungumza kuhusu vitu viwili.
Ya mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki na hivi vitu viwili.
Kwa sababu wanasiasa wanashindwa kumuelewa anatetea interest gani. Interest ni ipi? Unashindwa kuipata.
Kwa hiyo tufanyeje?
Ila vipi akitokea mtu wa dini akisema usichanganye dini na siasa?
Twende wapi? Yeye pia na tutamuelewa.
Tutamuelewa?
Huyu anaweza akaeleweka.
Ila kwa nini mwanasiasa akisema usichanganye dini na siasa unashindwa kuelewa? Ni maswali yananichanganya.
Mimi nimechukua tu yale aliyosema tusitazame mambo ya dini kwa mtazamo wa kisiasa na mambo ya kisiasa kwa mtazamo wa kidini. Hiyo inaweza ikatumika.
Sasa hapa nataka kuuliza siasa ni nini?
Maisha.
Umeniuliza kuhusu bandari.
Siasa ni maisha. Bandari ni siasa.
Ni ya Kaisari bandari? Sawa, tuendelee basi.
Not for me. Sawa bana. Hiyo tuiache. Au na swali lingine? Maswali leo yanajibiwa hivyo, yani utabaki nalo, umeelewa hujaelewa tunaondoka.
Utajua wewe na ndugu zako hapo nyumbani.
Sawa bana. Kwenye Mwananchi wenyewe taarifa nyingine wanasema kinachodaiwa kumponza katibu mkuu Wizara ya Maji wamekiweka kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa pili. Huyu ni aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji Nadhifa Kemikimba bana.
Bana.
Umeona ile video yake ile?
Sasa sijui kama ile video ndo sababu.
Wananchi wanasema wanahisi ile ndio sababu, kwa sababu wamezungumza pia na baadhi ya maafisa waliokuwa pale, viongozi waliokuwa pale, wanasema ile video inamuonyesha akiletewa memo wakati anahutubia kwamba muda wake umeisha kutoa hotuba.
Ile ndo sababu.
Kwa mujibu wa Mwananchi, alikuwa anaambiwa kwamba muda wako umeisha, kwa hiyo punguza maneno ili tumalize. Akaitupa ile memo.
Alikuwa anazungumza nini?
Alikuwa anahutubia, wanasema alikuwa akizungumza na wafanyakazi, walikuwa wanafungua nadhani mwaka mpya wa kazi, kitu kama hicho, kwenye masuala ya maji, Wizara ya Maji na taasisi zake. Sasa wanasema hata baada ya kutupa kile kimemo na kukemea pale kwamba maafisa ma HR wanamkosea adabu na nini, baadaye akaachana ile hotuba, akamkaribisha waziri, akaenda kukaa. Waziri akazungumza kwamba naomba tusimame tumuombe radhi.
Niliona. Tumuombe radhi.
Akakataa kuomba radhi, akatikisa kichwa wakati wenzake wamesimama naomba radhi. Lakini Mwananchi wanasema pia wamezungumza na maafisa waliokuwa pale, wanasema hata baada ya ile kukataa kuomba radhi akaondoka kabla ya muda, kabla ya waziri hajaondoka kwenye lile eneo.
Akaondoka.
Kwa hiyo wananchi wame connect, wanasema inawezekana ile video ni moja ya sababu za yeye kuondolewa.
Ile ndo. Sasa video silitoka baada ya
Sasa wamempigia simu Mwananchi wakamuuliza hili jambo likoje, wewe unatazamaje hili jambo? Akawauliza hiyo ni habari? Yaani akauliza Mwananchi, mimi kuondolewa kazini ni habari kwako? Acha nini nayo. Kwa hiyo bwana, wananchi wanasema uwezekano wa kwamba hiyo ndio sababu ya yeye kutenguliwa uteuzi wake na Mheshimiwa Rais.
Mimi ningepata wale ambacho aliandikiwa kwenye kimemo kile ningeweza kujaji vizuri sana.
Unataka ujue aliambiwa nini.
Aliambiwa nini kikamsababisha kaseti panic button.
Lakini hata kama umeambiwa nini, huwezi kufanya vile.
Sasa kuna engo za kibinadamu. Ndio maana naweza nikaelewa sana kwenye kile ambacho kimeandikwa.
Ndio kitupe.
Unaweza kuwa umeandikiwa tusi pale zito, alafu umeambiwa marehemu babu yako.
Inawezekana. Inawezekana.
Marehemu babu yako ambaye ulimpenda sana. Ndio umeandikiwa pale.
Inawezekana kweli.
Sasa swala tu la hujuma. Ndio maana anasema atake insubordination. Anasema kuwa subordinated. Alikataa pale kuwa, anasema mimi msini subordinate. Sipendi hizo insubordination. Insubordination. Hivyo hivyo. Alikataa sema mimi sipendi. Kwa hiyo ningepata kile ambacho kimeandikwa pale moja kwa moja, sio cha kuhisi. Ningefanya judgment nzuri sana. Lakini tusubiri
Sasa nasubiri nini tena?
mamlaka za teuzi na tenguzi zinajua kinachokifanya.
Kashatenguliwa. Kashatenguliwa. Sasa nasubiri nini? Unataka
Uzuri ni mtumishi wa umma.
kuniambia watenguaji hawajatazama yote hayo, sababu za yeye kufanya vile, kufoka vile na nini, hawajatazama yote.
Afu inawezekana na katibu mkuu na waziri azivi. Uliona hata waziri alivyoongea?
Nimwambia wasamehe, wewe ndo katibu mkuu wao.
Sasa hiyo ndio hakuna katibu mkuu mwingine.
Mwingine ni wewe.
Unajua mambo kwenye uongozi, kuna kauli moja pale, mambo kwenye uongozi hata kama yani huwezi kufanya namna hiyo. Sasa huyu anamkemea. Sasa hiyo unavyoona ni hiyo ya nje. Ndani kuna moto mkubwa.
Unasema wewe ndo unaelezea sasa.
Wakikaa wawili. Na mimi nachambua. Ndani inawezekana kuna moto mzito sana.
Sawa bwana. Taarifa nyingine kwenye Habari Leo wanasema wagombea wa vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali.
Kuna
Nimeona bwana wagombea vyama 14 kwenye ubunge.
yule ambaye ameacha ubunge wa viti maalum akagombea ubunge.
Bwana akagombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi. Hasa vyama vilivyopo ni CCM, TLP, UDP, ACT Wazalendo, Democratic Party yani DP, AAFP, CCK, ADC, NLD, NRA, UMD, ADA Tadea na Chama Makini.
Yule na vingi. Bas.
Au upinzani ni mkali sana.
Sikiliza.
Tatoboa kweli.
Yule ambaye aliacha ubunge ili agombee ubunge amepitishwa na chama.
CCM washampitisha nadhani.
Kwa hiyo amepitishwa moja kwa moja, kwa hiyo anaingia kwenye kinyang'anyiro.
Anaingia kinyang'anyiro.
Basi kama hivyo haina shida.
Anauwania ubunge.
CCM amemwamini.
Sasa pale kuna mtu akaniuliza juzi kwamba huu ubunge unatofautiana.
Huwa unapunguziwa, kuna namna maslahi yanapungua.
Kumbe ni issue ya maslahi.
Kuna huu mmoja una legitimacy zaidi, unakuwa na uwezo.
Sio kama mmoja unaotumikia wananchi kwa uhuru zaidi.
Upi?
Huo wa viti maalum.
Kwa uhuru gani?
Kama unatumikia popote kwenye mkoa mzima kuliko wa jimbo ambalo na jimbo lako tu
Kwenye mkoa mzima. Wewe una uhuru. Wa jimbo sasa una dedicate nguvu.
eneo moja,
Ukiwa viti maalum unakuwa kama msaidizi, mbunge msaidizi.
lakini una uwezo wa kusemea popote.
Sasa pia huwa hawafanyi video na wale hawana mfuko wa jimbo.
Ni wewe tu kutafuta shida za watu na kuzisemea.
Wale ni wa kusemea.
Mimi nakupeleka kwenye majukumu na nileta kwenye maokoto yani.
Mfuko wa jimbo kwa maana ya
Ubunge ni kuwatetea wananchi. Mbunge wa viti maalum na mbunge wa kuteuliwa yupi ana uwanda mpana wa kuzungumza mambo ya wananchi?
kuna kutetea tu alafu hauna hela mfukoni, si ndio?
Lakini unawasemea kwa sababu wewe, ngoja, mbunge sisi tunaamini kwamba kazi yako kubwa ni kwenda bungeni kuwasemea wananchi shida zao.
Wala hauna mandate. Unaingia
Wewe sio kutoa hela, sio wewe.
ule taarifa za mfuko wa jimbo haziji kwako moja kwa moja. Zinakuja kwa mbunge wa kuchaguliwa.
Mimi mambo ya maokoto achana nayo kwanza.
Sasa si ndio maendeleo?
Uwanda mpana wa kusemea wananchi, kuzungumza haki zao za msingi, haki zao za serikali ipo itafanya ukishazungumza.
Unatetea nini bila hela? Yaani unazungumza kuhusu barabara, unazungumza kuhusu maji.
Wewe kazi yako kuelekeza bwana, hapa kuna shida barabara, nendeni, serikali itaenda.
Basi takuwa hamna kazi ya viti maalum. Yaani viti maalum vinakuwa havina kazi. Kama unazungumza bila mipango ya hela au juu, yani ukifika kwa mkurugenzi hata ukifoka sana hawakuelewi. Unaona wewe vipi anayeyusha, sisi wenyewe tumempa. Tumempa. Kwa hiyo huu hapa kidogo una nguvu wa kuchaguliwa.
Ya kifedha.
Yaani nguvu tu ile ya hata ya mazungumzo ya kusema. Unajua ukiwa viti maalum kama unajishtukia hivi kidogo.
Lakini nchi nzima unaweza kuisemea, unaweza kutoka hapo kwenda kutoka Mbarali ukaenda kusema Arusha mjini huko. Basi vitu maalum mbunge kila popote upo. Shida za watu zote zile zinakuhusu yani.
Aliwahi kutoboa kwenye ubunge wa viti maalum peke yake ni Amina Chifupa marehemu.
Kutoboa kwa
Kwa maana ya kusikika, kusemea vitu.
hata wakati Mdee.
Alikuwa anazungumzia issues.
Hata wakati Mdee akiwepo viti maalum.
Lakini pia nilimuona Vicky Kamata. Vicky ni kwa sababu ya wimbo ule wanawake na maendeleo.
Bona pia amewahi kutoboa kiasi fulani.
Sio kwa sababu ya ile. Ile ndo sana.
Sawa bwana, hiyo ndio kwa habari leo. Lakini taarifa nyingine, trilioni 1.2 zatengwa kunusuru mashirika taasisi. Msajili hazina agiza bodi ziseme udhaifu wa watendaji. Utaipata pia kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini kwenye Uhuru wameandika changamoto za umeme za fyekwa Kigoma na Urambo. Unaweza kuisoma pia kwenye gazeti la Uhuru kurasa wa 3. Lakini pia jela kwa kulala kula hotelini bila ya kulipa.
Eh?
Wakazi wawili nchini Kenya bana wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kujipatia huduma ya kula na kulala kwa njia ya udanganyifu hotelini bila kulipa.
Sikiliza bana. Lakini sasa au kwetu ni kesi ya madai ambayo haufungwi.
Kenya hiyo miezi 6.
Kenya unafungwa, sijapenda kwa kweli. Jamaa kwa kaenda hotelini afu fresh.
Wanakula kulala fresh. Wakaona wameyapatia. Kwenye Mwananchi pia wana ile taarifa ya sakata la bandari, waraka wa TEC ulivyotua kwa waumini kanisani bwana. Nimeona jana wanayo hapa kwenye Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa. Nimeona jana baadhi ya makanisa ilisomwa ile.
Nili makanisa ya Dar es Salaam.
Sasa makanisa mengine viongozi walikuwepo wale. Kuna pale kuna kanisa moja Mheshimiwa Spika alikuwepo pale.
Ile ya zamani.
Ile zamani wamemtengeneza.
Usichanganye. Ile ya zamani sana kipindi hicho.
Sema nikaona tunasambaza akasikiza kwa makini kana haja mwe.
Ila Yesu unajua anasali KKT. Kweli ilikuwa ya zamani.
Wamemtengeneza ile.
Wameitengeneza tu watu. Lakini ndio hivyo, kuna wengine walikuwa viongozi wanashiriki ibada pale, alafu wengine walikuwa pale bungeni kama sehemu ya mandate, wakabariki, wanaambiwa pale. Sikilizeni.
Na viongozi wao wanaowaamini.
Nendeni, kuna kubariki na kuna unbariki. Kuna kuridhia na kuna unkuridhia. Nendeni mka unkuridhia. Kama kusend na ku unsend
Mnaagizwa na viongozi wenu mnaowaamini, wanawaunganisha nyie na Mwenyezi Mungu.
wa dini. Ila hiyo noma.
Hapana.
Unaweza ukaamua kufungua kanisa lako la siasa. Mimi sasa siwakubali hawa. Bora nifungue kanisa la siasa.
Nafungua lango.
Huku kwetu mambo muhimu ya uwekezaji bandarini.
Tutazungumza mambo muhimu.
Hivi umemaliza?
Nimemaliza bana. Kubwa ndo hayo. JK ndo katawala magazeti yote leo. Sichanganye dini na siasa.
Naona kama kuna jambo muhimu huku.
Sichanganye dini na siasa nasema.
Huku kama hakuna jambo muhimu basi tuondoke. Huku hamna. Kwa Kiingereza mambo ni yale yale.
Sawa.
Mengine yameandikwa kwa Kiingereza, The Guardian, The Citizen pamoja na Daily News. Ukitafuta magazeti yao pia utapata tafsiri ya haya kwa Kiingereza. Yote yaliandikwa.
Hiyo.